For the public consumption. Gen Man is here.
Ni kwa mara ya kwanza msanii Willy Paul toka 254 nchini Kenya amefunguka ni nini ambacho kimepelekea kwa muda mrefu sana kutokuona ukaribu positive kati yake na Diamond Platnumz. Hii ni interview, latest interview ambayo amefanywa na William Tuva 254 nchini Kenya na kuweka wazi kuwa kwa nini sababu kuu ambayo imeweza kupelekea kutokuwa na ukaribu positive kati yao. Sasa William Tuva kwenye maelezo yake kwanza alisema kwamba ni kwa nini hakuna ukaribu huo kutokana kuwa yeye miaka ya zamani ndiye mtu wa kwanza kuwakutanisha, ni alimkutanisha Willy Paul na Diamond Platnumz ambaye by then alikuwa amefunga safari na kuweka kambi huko nchini Kenya. So aliwakutanisha na lengo kuu ilikuwa ni kuiona collab, yani wasanii hao wawili Willy Paul na Diamond wakishirikiana kwenye kazi ya kimuziki, na mpaka hapo hajawahi kuona chochote kitu kikitoka kuhusanisha wasanii hao. Na Willy Paul sasa kwenye maelezo yake akasema kuwa ni kweli alipata nafasi ya kuzungumza na Diamond Platnumz, na sio hivyo, aliwahi kufunga safari kutokea Kenya mpaka nchini Tanzania, yeye pamoja na timu yake wakazungumza na Diamond Platnumz pamoja na managers wake Salam na Tale, na wakakubaliana kuwa inabidi Willy Paul awasilishe kazi mbili za kimuziki and Diamond achague mojawapo kisha afanye collab, na alifanya hivyo, lakini hakuona reaction yoyote baada ya hapo, yani Diamond kuonesha kwamba anahitaji kufanya naye kazi. Sio hivyo, tunasema baada ya muda mrefu sana kupita, Harmonize na Rayvanny akiwa bado chini ya WCB alifanikiwa kufanya kazi na wasanii hao. Alianza na Harmonize kwenye Pilipili, lakini alishangaa hakuna push yoyote ambayo Diamond alitoa hasa kwa ipost kazi husika. Same kwenye single ya collab kati yake na Rayvanny, Diamond hata kupost kwenye ukurasa wake wa Instagram kutokana na kuwa aliyeshirikishwa ni msanii wake, haikuwa hivyo. Anasema hakukuwa na ukaribu wote tangu katika kipindi hicho, na kuna kipindi Diamond Platnumz alifunga safari mpaka Kenya na Wasafi Media walihitaji kufanya interview na Willy Paul. So watu ambao walimtafuta walimwambia Wasafi anahitaji kufanya naye kazi, na akasema kwamba nikija hapo nitahitaji pia kuzungumza na Diamond Platnumz. So yeye kwa upande wake anasema kwamba alikuwa tayari kufanya hivyo, lakini sasa kutokana na chuki za Wakenya ambao walikuwa wamempa link, wakawasilisha taarifa hiyo in a different way na kusema kwamba ni kama alionyesha kiburi kwamba wao ndio wamfuate, yani Diamond na timu yake wamfuate Willy Paul alipo. So kuna vitu hapo havikuwa sawa. Nataka usikie hiki ambacho Willy Paul anakisema hapa. Hii hapa ni SnS Management.
Nilikukutanisha na Diamond Platnumz, niliwakutanisha kwenye picha moja ambayo ni ya kihistoria sana.
Yeah.
Diamond aliangalia kazi zako na akakupenda sana, alikukubali. Since then, nakumbuka that time the purpose of your meeting was to see if you guys can work together.
Yeah.
Did you ever follow up with Diamond? Are you guys cool? Do you talk na Diamond?
Yes, I did follow up, and actually we flew to Tanzania with Clemo Calif Records.
Ah.
Yes, we went to Wasafi Studios. We had a meeting with Diamond na managers wake wote wawili, Salam na Tale.
Salam na Tale. Aha.
And so tuka-agree, tukasema to come up na two songs and then tuchague hapo.
Aha. Aha.
We did that, but I just go through.
Oh, mlirekodi kabisa wimbo na Diamond?
Hapana, like ilikuwa to come up na two songs and then hao wachague.
Mhm.
Yes.
You came up with the songs?
Yes. So ilikuwa hao wachague huko, but I don't know what happened.
Ah. Ah.
Yeah, juu hata tukiwa kwa hiyo meeting, he was so okay, he was so cool.
Ah.
Yeah. So I don't know.
Ushajiuliza nini?
Sijai understand Diamond kwa sababu
Eh.
let's say before Harmonize atoke Wasafi, before Rayvanny contract yake iishe, hawa wasanii wake, mi naweza sema nimefanya songs nao venye nilifanya Pilipili na Harmonize, Diamond hakuwa inipostia.
Aha.
I mean si lazima, but then ni wasanii wake, but watu wengine alikuwa anawapostia.
Ah.
Yes, you can check. Nikafanya na Rayvanny,
Aha.
it was a mega hit.
Yes.
He never posted the song, na huyo ni mtoi wake, but watu wengine, hata wasanii wengine wa Kenya wakishirikisha watu wake anapost.
Aha.
I never understood whatever ilikuwa ina happen, because for me he was an idol, you understand? Ni msee Niligrow nikimwangalia ile design ya huyu jamaa na do job yake poa hivi na hivi. I could perform with beats zake kwa events za gospel actually, then nilikuwa na twist kiasi, unaona. But then I don't know what happened. Nakumbuka tu kuna siku sijui ni information pia ilifika vibaya ama nini, cause kuna time Wasafi walikuwa wanataka kunifanyia interview, and then now I have a studio, I have a label, Saldido.
Aha.
So Diamond alikuwa huku, sijui alikuwa hoteli gani. Mi nikapigiwa simu nikaambiwa, "Hey, ni aje, unaweza fanya hii interview?" Nikasema, "Form ni gani?" Hapo penye nakuja juu nilikuwa nataka tuongee na Diamond kiasi mbili tatu, atakuwa area. Akaniambia, "Hey, we kuja tu, atakuwa area." Nikamwambia, "Haya sawa, nakuja." But then hiyo interview haikuwahi happen. I don't know why.
Ilikuwa interview ya Wasafi?
Lakini Willy Paul kidogo tu, sio kwamba nakukatiza kwa sababu nilikuwa mzazi. Willy Paul kuna kitu ambii wa Kenya. Hiyo siku kama sio hiyo siku nadhani ni kesho yake. Walichat sana na sijaiona Diamond anaandika message refu hivyo.
Alichat na Jose?
Yes, walichat sana wakatumiana voice notes na Willy Paul hakuwa anataka mtu yote wenye tulikuwa naye tujue the discussion what it was about. Now that it ni past na ye mwenyewe ameileta mezani. Maybe anaweza tuambie hiyo conversation ilikuwa refu, ilikuwa kuhusu nini? Ilikuwa ni majibizano ama ni mazungumzo?
Mimi venye naweza sema ni I think hapo sasa kwa hiyo call nilipigiwa nikaambiwa niende huko, nikasema naweza taka kuongea na Chibu hapo mbili tatu. Kuna mse alichoma, tabia yetu ya Wakenya kawaida kuchomeana, kukatana mguu. So ni kama kuna mtu alichoma, cause message yenye Diamond alinitumia ni message siku understand.
Alikuwa anaongeaje?
Kama mse ako disappointed, ni kama nimeonyesha dharau fulani,
Kwake ama kwa Wasafi?
sijui kama ni kwake ama ni kwa Wasafi, but I think wewe unajua mi huu jamaa ni msee tulikuwa like ningetaka to work na yeye hiyo time, you understand?
Yes.
So kuna mtu tu alienda akaeka moto mahali.
Alisema umefanyaje?
Oh, nimekumbuka. Ah, hii hata ni funny. Nilikuwa kijana kadogo ka gospel, unakumbuka?
Kumbuka ni kabisa so.
So ndio saa hivi ndio ilifika. Diamond Kenya yeye alifikishiwa, aliambiwa ule kijana kichwa ngumu sana ule, amesema we uende. Amesema wewe unataka afanye interview, wewe uende studioni kwake huko, amesema uende.
Saldido. Hey Diamond, watu
Mimi nikaambiwa baadaye ndio nikajua, nikasema ai, hapana. Unaona, so Wakenya tunafaa tukuwe na roho ya upendo na usisikie uchungu wakati ndugu yako anaendelea.
ushauri kuchomea ni kama ambao umesema?
Unajua nimesema kulikuwa na gumzo kati yao kwa sababu kwa hiyo conversation kitu yenye nilinotice, Willy Paul hakutaka nijue ni nini, juu mimi ananiogopanga. Unajua maybe aliona nakuja niifanye 411 siku moja. So nakumbuka sana Diamond akiambia Willy Paul kwamba mimi ndugu, kwa hiyo maisha tutahitajiana, hata siku za usoni tutahitajiana. So yeah.
Diamond alimwambia Pozze.
Alimwambia.
Kwa hivyo aliona kama ambao labda hukutaka kufanya nia.
Ni mtu tu alichoma, ni mtu alienda akachoma picha.
Ushaijaribu ku make peace na Diamond?
Kuna ile time, sijui ni time gani, nilienda da, so nikamtafuta. I think aliniambia alikuwa yes, but ilikuwa tupatane kama saa 8. Then I don't know what came up na hatukuwahi patana, so mpaka wa leo hatujaiongea tena.
Oh. Unaweza mwambia nini Diamond? Kwa sababu najua yeye ni mtu anakuwaga mtu poa sana. Labda nini ambayo unaweza mwambia kama atapata ujumbe?
Kitu mimi naweza mwambia si ati hapa nitaanza kuomba msamaha vitu sijafanya mimi tena ni jini, unaona. Kitu naweza sema ni tukae chini tuinue East Africa. Mimi nakwambia ile nguvu Diamond ako nayo na venye mimi najijua, hata nyinyi jiulizeni saa hii tukapiga kitu na Diamond hata saa hii, balaa Afrika itasimama.
Inaweza kuwa balaa Afrika nzima.
So kuna vitu zingine tunafaa kuangalia beyond.
Tuangalie East Africa, cause kama sisi hatutashikilia East Africa sahii, hao West Africans wataendelea kututandika.
Na niulize Willy Paul, don't you feel that noting that Diamond na Alikiba wamekuwa na a long term beef ambayo yani imekuwa kwa muda mrefu, na tunajua kwamba uhasama wao sio wa kiki tu, yani ni kama kuna vile wapatani, na wewe ni mmoja wa wasanii ambao wamefanya collabs na Alikiba, don't you feel that maybe hiyo inaweza kuwa imechangia Diamond kuwa anaona huyu jamaa anafanya kazi na Studio B?
Asim.
Hapo sijui kama Diamond na Alikiba wana issues hizo, ni issues zao, hazinihusu.
Haikuhusu. Haikuhusu wewe.
Mimi naangalia Diamond the talent, the brand, Alikiba the talent, the brand, na ni hivyo tu.
No. Okay.
Get in the know, come on and